Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwema tunakutana tena siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Mtazamaji, mie nami natumai kwamba siku yako imekuwa vyema. Ni kipindi ukipendacho cha Gumzo Wikendi, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi, nasi huwa tunajadili mengi yakiwemo masuala ya ndoa, malezi na mambo mengi yanayotusibu sisi kama waja tunaoishi katika taifa letu la Kenya na pia katika bara letu la Afrika. Masuala ya ndoa, mila, desturi na mambo mengi huwa yanawiana kwa njia moja au nyingine, ila kuna yale ambayo huwa yana uzito fulani na ambayo huwa yanamgusa mtu haswa walioko kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Ni masuala ambayo huwa tunaangazia kwa kina, kwa usaidizi na wachanganuzi wangu pia ambao ni washauri ambao huwa wanatusaidia kuchanganua na kutoa ushauri kwa wasikilizaji au pia watazamaji wanaotupata katika maeneo mbalimbali ya taifa letu la Kenya. Hujambo? Mie nipo hapa kwa ajili yako, nami nikitumai kwamba nawe pia uko hapo kwa ajili yangu, kwani siku ya leo nataka tuwe watu wa kusemezana. Usinisikize tu, usinitazame tu, ila tusemezane. Nitakuwa ninarusha swali likikujenga, unatuma arafa upande wangu nami naisoma, ama ile WhatsApp message nitakuwa nikiisoma ili tuweze kuwa moja kwa moja kwenye gumzo hili la siku ya leo. Kabla ya kukupa mada, nataka kwanza ni muweze kumwamkua mgeni wangu ambaye mnamjua, mnamfahamu, mmemuona, mnajua jinsi anavyozungumza na jinsi anavyotoa ushauri wake. Anafahamika kama Jembe la Kijiji. Hujambo?
Kama kawaida fresh bro.
Ehe. Karibu.
Wiki imekuwa ndefu na tunashukuru pia.
Ehe. Pia mvua kidogo.
Mvua Mwenyezi Mungu anaitendea haki. Sasa ndio miezi ya mvua.
Nakwambia Mwenyezi Mungu ametupiga pasi. Wengi walisubiri sana mvua.
Ameangalia watu wanaomba sana kuona Mwenyezi Mungu tena amesahau au vipi?
Lakini anatuambia nipo.
Nipo kwa muda wake tu. Wacha mchomo najua kidogo alafu mambo yatafuatia ya.
Ya shwari bila shaka. Na mtazamaji, nakukaribisha, na leo tunazungumzia swala la ndoa, na ndiposa nauliza, je, kuna ndoa iliyokamilika? Kama unavyotazama kwenye runinga yako, mada ya leo na swali la siku tunauliza, je, kuna ndoa iliyokamilika? Sijui maoni yako ni yapi? Kuna wale watasema kunazo, kuna wale watasema hakuna, kuna wale ambao pia hawataki kusikia masala ya ndoa, na kuna wale bado nao wanatazamia kuwa kwenye ndoa. Ila swali la leo ni je, kuna ndoa iliyokamilika? Natumai upo pale na utakuwa ukinipa mchango wako. Upo nami Kaindo Stefano, na pia utakuwa naye hapa Jembe la Kijiji Abdul Karim, naye atakuwepo kuweza kutusaidia. Vile vile tunamsubiria mwenzetu mwanadada Banati ambaye huwa ananogesha kipindi hiki, ambaye ni Najma Maalim, ambaye atakuwa akifika baada ya muda usio mrefu, naye atakuwa akijumuika nasi ili kuweza kuweka mambo paruanja kuhusiana na ndoa iliyokamilika ama ambayo haijakamilika kulingana na maoni ya kila mmoja wetu. Moja kwa moja kwako Jembe, kuna ndoa kamilifu?
Kunazo.
Nataka kuziona.
Kuna ndoa ambazo zimetimia ambazo Mwenyezi Mungu amezibariki. Mwenyezi Mungu akaamua kubariki ndoa. Kuna zile ndoa ambazo wewe mwenyewe unakaga unasema da, ushaikuwa kwenye mahusiano ambayo haujui mahusiano yanahusiana na nini. Lakini
Ni mahusiano lakini haujui yanahusiana,
haujui yanahusiana na nini. Uko kwenye mahusiano. So haya mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini, hayo ndio mahusiano.
alafu ndoa ni ipi?
Ushaelewa. Sasa hapa kwenye mahusiano ndo tunapata ndoa, unaona? Upo kwenye mahusiano, alafu kwenye mahusiano ambayo haujui haya mahusiano yako vipi, yataishia wapi?
Ama yataishia wapi?
Upo upo tu unajikutanga kwenye ndoa ambayo ni salama. Ushanielewa?
Alafu ukipiga matayarisho nini, pige mbwembwe, kijiji kizima kinajua kuna harusi kule.
Vitu kama kuna harusi, kwa sababu maandalizi ya ndoa yanaandaliwa na hisia na akili pia. Huwezi ukasema mimi nataka nifanye harusi ambayo sasa nataka hii harusi ikuwe ya kunogwa, harusi ambayo watu watakuja washangae nimefanya harusi. Ushanielewa? Kwa sababu unataka kufanya harusi kwa sababu mwenzako alifanya harusi, unaona? Mwenzako ameoa, so uko kwenye ndoa Unasikia tu changamoto zishaanza kwenye ndoa, shinda, sasa nilishapotezaga milioni mapesa kibao kwenye ndoa, sasa angalia sasa ndio kumbe nilio vuguvugu.
Baada ya wiki
Baada ya wiki nilio vuguvugu. Ushaona?
kimbunga.
Sasa watu unajua kuna zile ndoa ambazo zimekamilika na kuna zile ndoa ambazo hazijakamilika. Mfano zamani watu walikuwa na wanapozwa na wanyama. Wanyama unajua mtu anakuja kumwambia bwana, msichana wangu huyu nimemlea vizuri na maadili mema, mi nakupa msichana, naomba unipe kitu fulani. Unapata wazee kitambo walikuwa wanatoa sijui ng'ombe 36. Unasikia ng'ombe 36 ndio upewe mwanamke.
Ama 100.
Saa hii ndoa za sasa hivi ambazo ndio zinasumbua sana jamii, wasichana au ndoa za sasa hivi, watu wanaoleka kutumia chipsi, vibanzi, yani ushaona. Mtu anakuja anakununulia vibanzi siku ya kwanza.
Vibanzi kuku na soda baridi
Vibanzi kuku. Huu unatafuna, da, unaona hapa nimefika. Ushaona? Mwisho wa siku sasa hivi, alafu anakwambiaga hivi ndio itakuwa kila siku.
hapa.
Hivi ndio itakuwa kila siku, usijali. Unaona? Akiona anaona wow, raha hii, unaona? So inatokea sehemu wewe unaingia kwenye mahusiano ambayo ndio hapo tunakuja kwenye mahusiano ambayo haujui unahusiana na nini. Haujui uliingiaje kwenye mahusiano, alafu unajikuta kwenye ndoa. Either ikuwe salama au hiyo ndoa ikose kuwa salama. Ushaona? So kuna ndoa ambazo ni za nini? Ni za halali na ambazo zimetimilika kuwa ndoa, na kuna zile ndoa ambazo ni maji wa mto. Jua inaweza waka siku yote alafu ikakauka.
Lakini ndoa nyingi za vichipsi huwa zinadumu sana, unajua. Wamekutana washamba wawili, lakini kumbe kule ndo kumenoga.
Kuna watu wanapatana sehemu fulani tu. Yaani unajua Mungu anakutanishaga mtu sehemu popote pale. Kuna watu kwa kanisa, wengine msikitini, umeenda msikiti alafu unakutana na mwenzako barabarani, unamwambia vipi nini kitu kama hicho, ushaona. Ama kiushikaji ushikaji tu rafiki yako akakuja na rafiki yake. Umeona? Si ikakuwa sasa umekuja kutembelea, wewe ukafanya wao ukaandaa mambo ya vinywaji vinywaji hapo kwako kidogo kidogo hivi. Mtoto wa kike, mke mwema ndio huyo ushaletewa. Yaani kwa maisha kuna daraja kwa wenzetu. Ndio tuvuke huko mwisho, lazima tupite kwa wenzetu ndiposa tupate malengo ambayo tunahitaji. Mimi siwezi fanikiwa kama mtu fulani sijapita kwake.
Naam.
Mafanikio sasa hivi haikuji na bahati tu useme tu mimi nitalala nipatane na, hapana, nitatafuta. Unaona, lazima nitafute au nitapita kwa mtu fulani, huyo mtu fulani atanionyesha njia, lakini yeye hatajua kama amenionyesha njia, but mimi nitapita kwake ndiposa nipate kitu fulani. Ndoa nyingi zinatoka kwa marafiki sana. Ushanielewa?
Naam.
Ndoa nyingi zinatoka makanisani, ndoa nyingi zinapatikana pale barabarani, ndoa ambazo zinadumu.
Pia kazini, unajua watu wanakutana kazini na wanaoana.
Pia kazini pale tu watu wanaoana na wanaishi.
Lakini Jembe, kuna wazushi ambao watasema Jembe anadanganya, hakuna ndoa iliyokamilika. Kuna watasema hivyo, manake kuna mtu labda ameshuhudia ndoa nyingi sana, hata hawa makasisi utapata labda wamefunga nyingi, lakini zote baada ya miezi kadhaa wanarudi pale kutafuta ushauri. Vurugu, kumaanisha bado haijakamilika, kuna kitu ambacho kimesalia.
Unajua Kaindo, kitu moja inafaa ufahamu hivi. Kwenye maisha hivi vidole vifanani, ukiviangalia vyote vifanani. Kuna huyu ambaye ako na mamlaka, alafu huyu ambaye ako na mamlaka kumzidi huyu, alafu sasa kuna huyu ambaye ako na mamlaka kukuzidi hawa. Alafu Mungu wekaga mtu hapa kwenye maisha yake, kwenye mahusiano na hata kwenye bahati yake, Mungu huweka mtu kwenye kidole cha juu. Hii ndio mkono wa baraka. Akisita sita sana, sasa amekupandisha kutoka hapa mpaka hapa. Ukisita sana, ukianza kumsumbua, Mwenyezi Mungu anakushukisha kidogo. Ushanielewa? Alafu ukiwa na kiburi kabisa, uko na kiburi, alafu Mwenyezi Mungu anakuteremsha chini kabisa, sana anakuteremsha hapa. Sasa hapo unaanguka, unaumia vibaya. Hapo utakuwa unajaribu kupanda unashindwa, unajaribu kupanda. Maisha yetu ni kama vidole, ushanielewa? So kila mtu anafanana, sio kila mtu anaendana na mwingine. Kuna kipofu anaweza kwambia mapenzi ni matamu sana, kipofu. Kuna kiziwi anaweza kwambia mapenzi ni matamu sana. Ushanielewa? Lakini kuna mtu ambaye kama wewe uko timamu utasema mapenzi si matamu kwa sababu umetembea sana, umeona vingi. Umeshanielewa? Utasema hakuna ndoa ya ukweli kwa sababu umeona zaidi ya marafiki zako 10 ndoa zao zikivunjika.
Naam.
We mpaka unashindwa mpaka kuenda kuoa kwa sababu eti rafiki yangu alioa na huyo rafiki yangu anajua kupenda sana kunishinda. Sasa mbona ndoa yake ilivunjika? Mimi ni nani yangu ikosa kuvunjika? Sasa mtakuwa mnachukua visasi vya kizazi kienu mkakuja mkaekeza kwenye vizazi vya watoto ambao wanakuja.
Mhm. Naam.
Ushanielewa? Sasa ni vizuri kuamini kuna ndoa za kweli na kuna ndoa ambazo hata hazijatimia kuitwa ndoa. Ndio maana mimi napendaga kusema kuna ile ndoa ambayo mwanamke hakupendi lakini anaishi na wewe. Hiyo ni ndoa imekamilika. Hakupendi lakini anaishi na wewe maisha yako mpaka uko na watoto wanakuwa wakubwa.
Mhm. Na hakupendi.
Hakupendi kwa sababu anaishi kwenye hiyo ndoa kwa sababu ya kuvumilia.
Kwa nini? Mbona aishi?
Kuna zile ndoa ambazo zina furaha, ndoa ambazo unaweza fanya mfano kwa watoto wako wewe mwenyewe, uambie mimi na mama yenu tumeishi vizuri, mama yenu hajai nisumbua, hajai fanya kitu kama hiyo.
Mhm. Mm.
Ushaiona ndoa kama hizo?
Zipo, zipo.
Mimi nataka mtoto paka anakuwa proud, mimi nataka niishi kama baba yangu, mimi nataka niishi kama mama yangu venye alikuwa anaishi na babangu akipendana.
Mm.
Kuna hizo ndoa. Lakini kuna zile ndoa ambazo hata mtoto usimwambie, huwezi mwambia kitu chochote. Mtoto mwenyewe atakuwa anajionea drama. Mtoto mwenyewe atakuwa anaona furugu. Mtoto mpaka anasema sasa mimi nitaishi maisha gani? Baba anakuja anamtia nyefu mama, ndio huyo baba mlevi, ndio mama ndiye anamtusi baba kila siku, anamtusi, anamsukumia maneno.
Mm. Mm.
Umeona sasa kuna utofauti hapa. Kuna ndoa tamu na kuna ndoa chachu.
Naam.
Sasa hapo ndio kuna utofauti hapo.
Ah. Umezungumza hivyo nikakumbuka kijana Alikei, Alikiba alisema kuna waliozunguka hii dunia sababu ya hiyo hiyo kupenda.
Kwa sababu tu ya kupenda.
Mwingine akasema anasemaje, unayempenda kumbe
Unayempenda naye anapenda mwingine, na huyo mwingine anapenda
anayempenda zaidi.
anampenda zaidi. Sasa unapata mapenzi yako hivyo, yanazunguka hivi, yanazunguka hivi, na kuna uzuri wake na utamu wake na ubaya wake.
Yeah. Yanarandunia ndo yayo sasa. Mm. Mm-hmm. Lakini unajua Jembe, tunapozungumzia swala la ndoa kukamilika, ndiposa nikakwambia kuna wazushi watasema hakuna, wewe utasema zipo na umetoa mifano. Ila kuna kasumba ambazo zimo ndani ya jamii, haswa katika taifa letu la Kenya. Sisi kuna wale wana kasumba fulani kwamba wale pale ndoa zao zimekamilika, wale pale ndoa zao zimekamilika, lakini wale kuna hizo kasumba na unazijua. Hebu zitaje. Unajua kuna watu wanazo kwa akili, wanajua lakini wale wanaishi hivi, yao kweli heri wao.
Mi naweza sema kwa sababu unajua ndoa ambayo umeshikanishwa na kitu fulani kimetokea, ndoa ambayo umeshikanishwa na kitu fulani kimetokea, hiyo ndoa haiwezi kuwa timilifu. Unajua sasa hivi nakwambia ndugu yangu, venye umekaa hapa Kaindo, kuna mtu anapewa ndoa kwa sababu alishampachika msichana fulani ujauzito.
Mm-hmm. Yeah, amelazimishwa, anaambiwa sasa huyu
Kuna mtu si ushamtia sasa we muoe. Unapata kuna hizo ndoa ambazo hazitakuwa salama kwa sababu hujampenda.
naam.
Ushanielewa? Haujampenda, lakini umefanya nini? Umempea ujauzito. Sasa utamuoa.
Mm.
Kuna changamoto, kuna kutokuelewana. Ndio maana ndoa za kitambo kuna watu walikuwa wanasubiri proposal ambayo ni pete, engagement hizo zinatokea.
Mm. Mm.
Lakini engagement ya sasa hivi ni ujauzito. Kitambo walikuwa wanapoza msichana, walikuwa wanagundua msichana ni mzuri, wakati wataenda kumwangalia wanapata akiwa bikra.
Mm.
Kitambo. Lakini sasa hivi ndoa ndio uoe, mtu anakuja na kuambia mimi sitaki msichana ambaye ako na mtoto. Mimi sitaki mwanaume ambaye ako na mtoto. Ukipatikana wewe una mtoto, wewe unapewa msichana unaoa. Siku hizi wana confirm hivyo, lakini kitambo walikuwa wana confirm, je, ako bikra? Ashaitembea na mtu yote? Sasa umeona vile generation inaenda.
Mm.
Generation inaenda ikiacha mahari, inaenda ikiacha pete, inaenda mpaka inafika sehemu wanaanza kuozesha wasichana kwa sababu msichana hana mtoto. Itafika sehemu watasema, mimi kama kuna mtoto mmoja mimi nitamuoa tu. Okay, baba huyo mtoto mmoja ako wapi?
Ako wapi?
Je, ni nini ulifanya ndio baba huyo mwingine akaondoka? Ushanielewa? Na mimi nasema mwanaume ili akuache hakupendi.
Mm. Mm.
Umeona?
Kweli, kweli.
Hakupendi. Na ukiona mwanaume amekaa hapo anataka kulea familia yake, anajua ni kwa nini anataka kukaa hapo.
Mm.
Mshaona sasa?
Naam.
So kuna zile ndoa ambazo mnashikanishwa tu, nasema weka umefanya nini? Na hizo ndio ndoa ambazo ni za kasumba ambazo zinakumba sana generation ya sasa hivi.
Naam. Mhm.
Mshanielewa?
Naam.
Generation sasa hivi imekumbwa sana na tamaa ya mapenzi kuliko tamaa ya ndoa.
Umezungumza hivyo kwamba itafikia wakati sasa tulitoka kwa ubikra tukaja kwa hana pete, alafu gani nyingine hana mtoto.
Sasa tunaenda sasa, tunaanza kwenye mahari ng'ombe 30 nini, tukatoka kule tuko sehemu sasa ambayo wakafika sehemu ambayo ni ya uchumbiaji.
Mhm.
Pete lazima upewe proposal ya pete, ukubalie useme ah, aisee huyu naye, unaona.
Mhm.
Itafika pale sasa walikuwa na confirm mtu kama ako bikra.
Naam.
Kama uko bikra wewe sasa umejitunza vizuri, wewe utaoleka kwa familia, utaoleka kwa mtu ambaye amesoma, mtu ambaye ako na elimu, mtu ambaye ako na mali, ushanielewa?
Mhm.
Tumetoka sehemu ambayo mpaka inafika watu wanaanza kufanya nini? Kufuatiliza mapenzi ambayo kama una mtoto wewe umetosha kuoa.
Mhm. Nipo sasa nilikuwa nakuja kwenye swala hili manake, na sijui kama mabinti ambao wamefanya hivyo watanichukulia vibaya, lakini tunazungumza tu, ndio maana inaitwa gumzo. Kuna wanadada ambao wanajiita independent women, ambao wanasema mimi nimesoma, nina kazi, yani ana kila kitu anahitaji katika maisha, ila hataki mume. Anasema mimi nikipata mtoto mimi natosheka. Sasa tutawaweka wapi wale? Ni ndoa imekuwa iliwapa nini kinyaa mpaka wakaona sitaki ndoa, acha mimi nina kila kitu, nikipata mtoto mimi natosheka.
Sasa ndio tukuje hapo kwa swali yangu, penye wanawake wanapenda au wanaume ndio wanapenda?
Ngoja kwanza tusifike huko. Ngoja kwanza, huyu dada ana mali tayari, lakini sasa anasema mimi sitaki ndoa, lakini nataka mwanaume atanipa mtoto, alafu tusiulizane maswali tena, mimi nitosheke.
Ako na hela.
So umetoka kule kote mpaka sasa imefikia sasa mimi sitaki mume, nataka mtoto.
Nataka mtoto na tunaenda huko, tuko hapo, tuko hapo.
Imefikia, hujasikia? Tupo.
I say ni letu mtoto wangu na hela.
Mimi nataka mtoto. Nile mtoto, na anakuambia wewe mume sikiza. Ndio maana siku hizi unasikia kuna zile bank zinajulikana kama za nini, zile ukitaka unaenda unasema nitafutie mtu ana kimo hiki hiki anipe mtoto, humjui lakini ziko kule, unaenda unawekwa,
Ziko huko banka ya nini ya hizo mani, unanunua mani una nini
ndo hao sasa. Alafu unaniambia hujui, hujui wewe sasa, wewe hujui zipo.
Na sina zijua, niko kwenye hey, I say si mimi nakwambia sasa hivi hata vile tunazungumza,
Sasa mbona tufikie hapo? Wadada wamefikia hapo, kwa ndoa imetatiza ama ni kitu gani?
hapana, siwezi sema ndo imetatiza. Ndio sawa, cha nilikuwa nakuja vizuri. Unapata sasa hivi mwanaume kitu ya kwanza akipata pesa huwa anawaza nini? Anawaza familia yake.
Mm-hmm.
Mwanaume
Akishika pesa sasa ndipo tayari kuoa sasa.
amepata pesa, anawaza anataka kuoa, anawaza kutengeneza familia yake. Haya, mwanamke akishika pesa anawaza nini? Hata ako kwa mahusiano lakini ana hela kumliko ule mume wake, anawaza nini?
Mm. Mikufu na gari.
Alafu anawaza kuwa single.
Anaanza kukuona wewe kibonzo pale.
Anaona sasa afadhali aishi peke yake kwa sababu kuna kila kitu.
Akikuangalia anaona bonzo. Mm.
Anawaza kuvunja ndoa ili akuwe single kwa sababu ana hela. Umeona kuna utofauti?
Mm.
Mwanaume akipata kazi apate hela, anawaza kuhusu familia yake.
Naam.
Lakini mtoto wa kike akipata hela, anawaza kukuwa single.
Mm.
Anataka kuwa single kwa sababu ana hela. Sasa anataka kufanya chochote chenye anataka na hela zake.
Maanake labda alikuwa unajua wanawake huwa kulingana na maumbile, akiolewa anamuona huyu mume wangu sasa ndio msaidizi wangu.
Da.
Kitu ambacho sina atanipa yeye. Alafu sasa yeye amezipata.
Sasa ako nazo, anataka nini sasa?
Anaanza kukuwa na bonzo.
Una sasa we unamsaidia nini? Ndio maana nakwambia kwenye moyo wa binadamu kuna vitu viwili tofauti vya kujifunza ndani.
Mhm.
Kunayo mafunzo ya mwenyewe kujitolea kiimaima, ujue ni nini unataka kwenye maisha.
Mhm.
Ushanielewa?
Naam.
Na kuna ile ambayo umejiwekeza wewe mwenyewe, mimi nataka mwanamke aina gani kwenye maisha yangu.
Naam.
Ushanielewa?
Kuelewa?
Ndio maana wanaume wengi sana wanaoa kwa sababu wanataka kuoa.
Mhm.
Unaona? Na wanaume wengi sana wanavumilia kwenye ndoa na mateso kwa sababu wanaona tuwezi tukasema nguvu iko juu sasa hivi. Ukiangalia sio kama kitambo walikuwa na mada inazungumzwa hapo, wanasema wanaume mtaka hivi, mtaka hivi, mtaka hivi, mke wako utaka hivi na mume wako nini, wanafunzwa.
Naam.
But siku hizi dunia vile inazidi kuenda, watu wanachukua maarifa sana wanaweka kwenye simu. Umeona?
Naam.
Sasa hivi ukiingia kwenye mtandao utapata kuna mwanamke, Kuna mwanamke anaandika mtandao anasema, mimi naona mambo ya wanawake, all men they are the same. Wanaume wote they are dogs. Yeah.
Wanasema sana hivyo.
Yeah, they are dogs. Sasa wewe unakaa chini unajaribu kufikiria, mbona huyu mwanadada aseme hivyo?
Na hakujui hata wewe.
Hakujui amekujaje.
Naam.
Kwenye mbwa hapo amekaa mpaka mzazi wake, kwa sababu mzazi wake ni wa kiume. Kwa sababu wanazungumza maneno ambazo ni za kuvunja moyo mwanaume mwingine asifanye nini, asiingie kwenye mahusiano.
Naam.
Hapo ndo tunakuja kwa mada yetu, tunajiuliza kweli kuna ndoa ambazo ni za kweli ama ndoa zote yani marriage is a scam. You see? Unaona? Kuna watu wanaamini marriage ni scam.
Naam.
Kuna mtu mpaka anaamini kuishi yenye anaishi ni scam. Anaona mimi nikikufa bana, mimi naona tu ni kama ndazaliwa kwa familia nyingine. Mimi nikikufa mimi naona tu mimi nimeenda. Ushaona? Sasa watu wako na hizo nini, unaona? Kila mtu anaona hii ni scam, hii ni scam, this real, this real. Ushanielewa? Mimi kuna mshikaji wangu aliniambiaga, akaniambia, mwanangu mimi bana kuna rafiki yangu fulani ameoa. Na ndio mimi nioe. Namsubiri kwanza akae na mke wake mwaka mmoja.
Mmoja
Kama wagombani, kama wafanye kitu chochote, aki mimi naoa. Mimi najua mshikaji wangu sana. Yaani akioa akae na mke mwaka mzima bila kugombana gombana, kufanyiana mambo mabaya na wanaishi kwa amani, aki mimi nitaoa. Huyu ametiwa sumu sasa.
alitiwa sumu na huyo huyo huyo, labda huyo rafiki yake walioa, akamwambia mimi siwezi oa, na nikioa uniangalie vizuri.
Na mtu fulani akaambiwa huyo rafiki yake huyo, unaona? Siwezi oa mimi. Nikioa ukiona nimedumu kwenye mahusiano, we oa. Unaona? Sasa rafiki yake ameoa. Tulihesabu sasa miezi 3 sasa hivi. Sasa ananiambia tumebaki na miezi ngapi?
Miezi 6, sorry.
Miezi 6.
No, 9.
Miezi 9 tumebaki miezi 9. Baada ya miezi 9 tu mimi nikiona namaliza hizo miezi 9.
Na yeye anaoa.
Ndugu yangu kuja tumie cha mtume, mimi naoa.
Haya basi, mtazamaji, nimepata ujumbe kutoka kwake Najma Maalim, mshauri wetu pia, ambaye alikuwa safiri kutoka Mombasa afike aje show, lakini time imempiga chenga kidogo, ameona kulingana hesabu zake hataweza kufika kwa wakati, ila ameomba radhi, tukitumai Jumamosi ijayo atakuwa kwenye studio. Sasa kwamba pia nawe mtazamaji hapo nyumbani tunasubiria ujumbe wako. Kuna nambari za simu ambazo zipo hapo kwenye runinga yako, unaweza ukatuma SMS au pia uweze kututumia WhatsApp message ambayo tutakuwa tukisoma moja kwa moja hewani, ili nawe uwe ndani ya kipindi chetu na uweze kuchangia. Jembe, tukirejea kwenye mada, kuna watu ambao wanaamini kwamba kukamilika kwa ndoa ni pesa. Nikurudishe nyuma kidogo, maanake nilikuwa nimeandaa swali hili. Wengi wana kasumba. Sasa ni kasumba ambazo nimeanza kuzitandaza sasa. Kuna watu wanaamini pesa na ndoa amekamilisha. Kuna ukweli?
Sio kweli. Hapo hapo sio ukweli, kwa sababu ukiamini sana hela kuliko wewe mwenyewe, basi hela atakuja kuwa kiongozi wako. Ushaona? Ukiamini hela kwenye maisha yako, uweke hela ikutawale wewe mwenyewe, kumaanisha wewe umeruhusu hela iwe mume wako au hiyo hela iwe mke wako.
Naam.
Umeona? Ni vizuri sana kujiamini pasipo na hela. Umeona? Sababu wakati unachukua hela unaipa nguvu sana kwenye mahusiano, haimaanishi kana kwamba hiyo ndoa itakuwa ya furaha. Haimaanishi ukiwa na mchekeshaji kwenye nyumba yako, haimaanishi kila siku utaishi kuwa na furaha, kutakuwa na majonzi. Umeona? Sasa hiyo hela ambayo unaiona ni kama kila siku kuna mtu sema anakwambia bana, aisemi nachukia nyama, mimi nachukia chapati. Yaani mimi nikiviona vionaga hivi vichapati mimi sivipendagi sana. Mimi nikionaga hivi vinyamanyama yani navichukia na hisi vibaya, yani nafsi kuna mtu anatamani nyama, kuna mtu anatamani samaki.
Na kuna mtu anasema nishakulaga sukuma sana, unaona? Nishakulaga yani mpaka nikitembea mtu ananiambia ah, wewe unanuka kienyeji, unanuka sukuma ndugu yangu, ushaona? Yani mpaka amechukizwa, unaona, amechukia msema mimi sitaki. Ushaona? Sasa huyo ni mtu ambaye anakaa anajifikiria, unaona? Anaona wacha nijaribu kitu kingine. Wacha nifanye kitu kingine. Ukichukua kitu ikuongoze katika maisha, basi utapotea. Usikubali kitu ikuongoze wewe mwenyewe, kwa sababu siku ambacho hicho kitu kitakosa, wewe mwenyewe utajiuliza, pesa huisha.
Naam, uoneshe.
Okay, kama pesa ndio kila kitu, kuna story ya Bill Gates. Na mapenzi tu.
Aliachika na pesa dunia mzima anaongoza.
Aliachika, ana hela mzee. Ule jamaa dunia mzima ana hela mzee. Unaona? Ule jamaa dunia mzima anaongoza kwa pesa, lakini mapenzi yalimchachia.
Aliachika. Yule mwanamke akasema
Wasanii wangapi wana hela mzee, lakini wanalia kila siku mapenzi.
wengi.
Acha huyu ananiacha sijui nini, ushanielewa? Kwa sababu wao waliamini kana kwamba mi nikiwa na pesa mi nitampata mtu yote kwenye maisha, nitaoa. Okay, utaoa, baada ya kuoa get money pale. Juu utakuwa busy sana kutafuta pesa, utasahau mahusiano. Na ili usiachwe, utaendelea kutafuta pesa ili pesa ziendelee kukua. Utakuwa busy sana, utasahau mwanamke au utasahau mume wako ambaye anapaswa kufanya nini? Kukuwa naye kwenye mahusiano. Ushaona?
Naam.
Yeah. Sasa utasahau upendo, utaanza kukumbuka hela ambazo unafanya nini? Na hiyo ndio pale penye tunaongelelea kuhusu mboga. Mimi nishachoka sana. Unaona, huyu mtu ako busy, ako busy, ako busy kila siku kutafuta pesa. Mwenzako atatoka atasema acha mimi niende nikatafute sehemu nyingine. Nimechoka huyu mtu kutafuta pesa sana. Wacha tafute mtu mwingine ako na time na mimi, atatulia na mimi. Hapo ndo unasikiaga kuna msichana anatoka kijijini kule anakuja kufanya kazi mjini, alafu anahakikisha ule mme amekunywa chai, ule mme amekula, ule mme ameoga, ule mme ako msafi na ametulia.
Nguo zimepigwa pasi vizuri
Mwanadada akipita ngozi mpigo pasi, mwanadada akipita hivi mbele kwa televisheni, mume anasema mke huyu, huyu mke wife material, kwa sababu wale sana kijijini wanajua kila kitu. Wewe mtoto wa kike unataka kwenda duka kununua sukuma ambazo mwanaume mwingine amekata, ukuje ukapikie mume wako. Nyama ambayo mwanaume mwingine amekata kata, uende ukapikie mume wako. Nguo ambazo mwanaume mwingine amezishona ama ameziosha huko kwenye dobi, uende ukampatie mume wako.
na ameshona. Sasa wataka wanawake washone nguo wewe na
Okay, sasa najiuliza jukumu la mwanamke ni nini?
ni hayo yote. Yaani kumtunza mumewe.
Si kumtunza.
Naam.
Ndio maana wasichana wale wa kijijini wanakuja wanachukua nyumba. Mnasema oh, muda time sijui nini nini nini. Na pia wale walinda lango wale wanakuaga pale nyumbani, mashamba boy wale, wana muda sana kwenye familia, wana muda karibu sana na wanawake, watoto wa kike wale. Ushanielewa? Sasa wewe bosi unatafuta tafuta hela huko, unaongea Kiingereza huko kwenye maofisi. Jamaa yuko tu nyumbani anafanya shughuli. Anakupalilia shamba lako, anamwagilia kila kitu. Ndugu yangu unakuja unasema wife, I love you. I'm doing this for you. I will protect this marriage until death do us apart. Unaongea ba Kiingereza cha romantic we, lakini mwisho wa siku bro, shamba boy anachuma mnazi mzee. So money.
Kumaanisha lazima ukiwa kwenye ndoa, hata kama wewe ni mtafutaji, lazima uhakikishe kwamba kuna ule ukaribu na mpenzio.
Yeah, love.
Yaani ana feel ile presence na pia mapenzi.
Yeah.
Kwa sababu
Tafuta pesa, njoo tulie na mke wako, muonyeshe mapenzi, mahaba, nipo. Ushanielewa?
Naam.
Usiende kwa ofisi upigwe na stress huko mzee, unakuja kwa nyumba umechoka, ama files zimekupigisha, ama sijui ndio makazi kazi huko za kubeba mawe, umebeba mawe umechoka, unasema bana, mimi Jumamosi nakuaga na off. Mimi Jumamosi ndo takuwa nakaa nayo, ama Jumapili ndo takuwa natulia, lakini hizi siku zingine mi job tu, job tu, job tu. Haikuangi hivyo kwenye mahusiano. Ndo zile ndoa ambazo unasikiaga hazijakamilika.
Naam. Na hapo hapo ndiposa na tunasema kama anavyosema Najma sana kwamba ile hela ambayo ilikupeleka kwenye ndoa ikiisha, sasa ndio unaanza kumwona ule jamaa sasa ni bonzo. Yaani hakukuwa na mapenzi. Sasa alafu pia kuna wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, lakini wanasema sasa mbona niingie kwenye ndoa na sina hela?
Hamna.
Tutatumia nini nikia?
Wanasubiri wapate pesa ndio waingie kwenye ndoa. Kuna shida ama pesa muhimu, lakini kusema ukweli, lakini
Mimi kwanza hapo kwa pesa umuhimu, mimi kwanza nakayaganga nje kwanza, kwa sababu siwezi sasa najaribu kujiuliza yale mapenzi ya zamani yalikuwa na dhahabu ipi?
Naam, manake pesa zilikuwa haziko kwa picture kabisa
Kabisa haikuwa kwa peak, hata pesa haikukua kwenye trend wakati ule. Watu walikuwa na manage vipi? Heshima tu.
na upendo.
Brother, heshima na upendo. Yaani bro, unapata mtu anaenda anachukua msichana ambaye hata hajai muongelesha anamtaka.
Mwelekezi anasema si pesa, zilikuwa ni mali enzi hizo.
Mali, lakini we niambie. Okay. Kwenye hiyo familia, unajua kwenye hiyo familia walikuwa na nini?
Alikuwa anaangalia mali.
Walikuwa wanapeana ng'ombe 30 na kitu, ushanielewa? Na penye msichana ametoka, pia si hatujiwezi. Unajua kitambo kila mtu alikuwaga ni tajiri na kila mtu alikuwaga ni maskini.
Manake ana wake wengi, kuna ng'ombe, mbuzi. Unajua utajiri ulikuwa ni watoto wake ulionao na wale mifugo na shamba.
Yeah. Yeah. Na shamba.
Mali ndo hiyo.
Aya, angalia kitambo.
Na kwa hivyo alikotoka hivyo hivyo, anakoenda hivyo hivyo.
Hivyo hivyo hivyo. Sasa ni mali gani anaitafuta? Ni mali gani anaitafuta wakati kwao pia ameiacha? Ni tunabadilishana. Ni kama msanii anafanya collab na msanii wa Nigeria, msanii wa Kenya, wanabadilishana mashabiki, fan base, unaona? Mimi nafanya collab ni benefit mashabiki huko wanijue, na wewe ufanye collab na mimi mashabiki huko wanijue. Sasa unakupa wanyama, alafu unanipa mnyama mwingine akuja nitese.
Usiseme hivyo.
Ushaona? Sasa maisha ya kitambo
Unapeleka mahari, unapewa msichana kwa heshima.
ya sasa umeona.
Wewe usiseme hivyo.
Umeona ndugu yangu?
Naam.
So mtoto wa kike anakuja, ushanaelewa? Alafu anakuheshimu, anakuzalia tena watoto ambao tena utampeleka kwenye jamii. Unajua kitambo tulikuwa tunazunguka kwenye hiyo jamii. Alafu na tena mtoto wa kike tena unamrudisha tu kwenye hiyo jamii. Alafu tena anakuletea hiyo hiyo mara ambayo ulipeana inarudi kwa familia. Ushaona? Kitambo haikuwa ni mali, ilikuwa like exchanging. Unaona? Ndio barter trade ama barter trade hiyo.
Barter trade ilikuwa.
Sasa kuna ile exchanging, unaona? Sasa lakini sasa hivi hamna.
Naam.
Sasa hivi wewe tafuta hela. Mzee, kama una hela una ndoa ndugu yangu.
Hauna, walai hauna.
Sasa siku hizi ni kama una hela, uko na hela, uko na ndoa, lakini hauna mpenzi. Uko na hela, uko na ndoa na hauna mke. Kwa sababu mwenye umeoa ama uko na hela, uko na ndoa na hauna mme, kwa sababu yule mwenye amekuja hapo sio mume wako, kwa sababu umempata kwa kigezo. Kama hukumpata kwa kigezo, basi uko na ndoa, uko na mme. Uko na ndoa, uko na mke. Kwa sababu watu wengi wanaenda kwa ndoa kwa sababu ya kitu fulani.
Naam. Haya, nilikuwa nataka tuegemee sasa upande, tusalie kwenye mali ndiyo. Kuna mali tunasema wamebarikiwa wale, familia ile imesimama vizuri, manake hawakosi chochote, chumba kizuri, usafiri upo, watoto vizuri, alafu kuna hawa wengine wanaishi vizuri ndiyo, manake baraka za Mungu ni tofauti. Wewe una hela, mi labda nina vingine, lakini unapata kwenye hela wakati mwingine kuna vurugu sana. Pata mpaka una kitu unajiuliza, mbona kule nilikuwa nafikiria sababu ya hali ilivyo kuna, lakini mbona kuna vurugu sana?
Mi nadhani ni mawiano tu, kwa sababu mimi nikisema nataka kuoa ndugu yangu, lazima nijue naoa kivipi, ushanielewa? Wale watu wameniridhia kivipi ndiposa nioe. Unajua sisi vijana wa sasa hivi, sisi ndoa kwetu naonaga ni kama hakuna. Ushaona? Mi upande wangu, mi naonaga ni ndoa ni kama hakuna. Na inapaswa sisi kama watoto wa kiume tupigane vita dhidi ya umaskini na utajiri, kwa sababu wakati tuliruhusu matajiri wakakuja wakawekeza kwenye maskini, sasa watoto wa kike wananunulika kwa sababu ya hiyo, ushanielewa? Ama mtoto wa kiume ananunulika kwa sababu mi nataka. Sasa mtoto wa kiume anataka, mtoto wa kiume anasema tu mimi nataka kuwekwa, mimi natafuta tu sugar mama nitulie, sitaki stress, mimi mwenyewe sina hela, nitafute tena demu hana hela, wazazi wake wana hela, wazazi wangu wana hela, so stress nuksi, mimi sitaki, nataka nitulie maisha.
Tukikuja kurudisha hiyo nyuma kidogo, tutengeneze, tuseme sasa, I want to find that true love. Taipataje? I just want to fight with rage. Mimi sina hela, let me fight with rage. Let me go and find true love. Okay. Wako na moyo wanapenda, go and fight it. Utakuja kupata tuna exchange, tumeileta in a new, tumeileta kwa new generation, ile generation ya kitambo tumeileta kwa saa hii, tuna exchange for love. Tumeamua wacha sasa mimi sijiwezi, wacha nijaribu kupenda mtu anajiweza, watanielewa. Na wewe mtu ambaye unajiweza, jaribu kupenda mtu ambaye hajiwezi, kwa sababu mimi niko sure mtu ambaye anajiweza akimpenda mtu ambaye hajiwezi, inaenda vizuri, inaenda vizuri kabisa, mpaka wale wazazi wana support. Ushanielewa? Naambia kijana tumia chance, ndio hiyo. Lakini mtoto mwenyewe hajiwezi aende apende mtu ambaye anajiweza, wale wazazi ambao wanajiweza wanakuaga na kutia doa, wanasema unatuletea laana, nuksi.
Na tuendani.
Ushanielewa? Na ndio maana wao wanaoana wenyewe kwa wenyewe, wale ambao wako na hela, mwenye ako na hela na mwenye ako na hela. Ndio maana unapata furugu huwa sana kwenye ndoa kama hizo. Watu wanapigana sana makonde, watu wanacharazana sana, watu wanagombana, unaona, kwenye ndoa ambazo ziko na hela. Lakini ukirudi side nyingine, hao wanaamini Mwenyezi Mungu, wanaomba sana.
Hapo ndio nilikuwa nataka kuja hapo, maanake utapata vijijini sana sana utapata kuna watu walioana ndoa zikadumu, watoto wapo, hakuna hata siku moja yule binti ashaitoka akasema mimi naenda kwetu. Wapo tu
Wapo.
na hawakosi, usahau.
Sasa wako na changamoto, lakini wanaweka maombi kwa Mwenyezi Mungu. Mtu anaamka anaomba asubuhi, analala na maombi, akikula anakula na maombi, mpaka kwenye chakula hapo kumshukuru Mwenyezi Mungu, anamwombea mume wake, mume wangu Mwenyezi Mungu mbariki, kesha akiondoka atafute alete tena tukule. Ushaona? Hiyo ni ndoa ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema ndoa ziko ambazo ni za kweli na zinadumu hadi sasa hivi. Ni vile sisi tunataka kufanya vitu kuigana igana tu.
Kwa hivyo hawana, lakini zimekamilika.
Hawana, lakini zimekamilika. Watu wanaishi huko kijijini maisha fresh, ukiangalia unasema aisee hawa wanaishi. Unapata mtu anaishi kwa nyumba ya makuti bro. Nyumba ya makuti. Lakini ukiangalia familia, yani unahisi vizuri.
Imesimama.
Lakini kuna mtu anaishi kwa mansion kubwa. Stress. Kesha paka anaenda baa usiku, anakuja kulala saa 12 asubuhi. Ushaona sasa utofauti? Yeah, sasa kuna ndoa ambazo ni za zimetimia na kuna ndoa ambazo hazijatimia. Ndoa za kuokotana hapa mjini.
Ndiposa swali linajiri sasa, siri ni nini? Kule vijijini kuna imarika, kuna amani, siri ni nini?
Tupigane na vita ya maelewano. Tukipigana na vita ya maelewano tutafaulu, kwa sababu wale ambao wako na ndoa ambazo zimetimia wako na maelewano.
Naam.
Mimi nilienda kama nimevaa champali, nikampata mwanadada, nimevaa mpaka kaptura yangu hapo imechanika chanika, mguu uko na magaga, umepasuka, yani aisee mguu na umepasuka, nywele umeziachacha shagi shagi. Ukaingia kitabu ukasema uko na mtoto, ukamwambia Maimuna, mimi nakulavu, mimi nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Na Maimuna akisikia hivyo anajua kweli huyu ananipa, hana kitu.
Huyu ananipenda huyu.
Na yeye akikupenda unajua huyu amenipenda kweli.
Yaani unasema huyu sasa kanipenda. Yaani sasa wewe ndiye handsome huko, unaona?
Ndio kusema kuna wengine wanaonekana juu ya nini mnazi wanagema, alafu anamsalimia Fatuma, alafu inaanza hapo.
Unaona sasa wewe ndiye handsome huko. Kaka, umewini, ushaona?
Ya kweli.
Yaani mapenzi ya kule kijijini, yani ni real. Those people they don't fake love bro. Wanapenda mzee. Alafu wanaishi, unapata mtu ameoa. Alafu anampeleka kwa ile kijumba kidogo kile. Kile kijumba chake ambacho sasa mzee amemwambia njoo ukaishi hapo. Hiyo nyumba sasa ambayo wakishamaliza kukufunda, mfunda anakufunda wewe, unaondoka hapo, anakuambia sasa hapo utakuwa unakaa usikie na wazazi wako. Utakuwa unakaa. Anatoka hapo, ushanielewa kijana sako. Umeona? Sasa wakati kijana amefika kwa hiyo umri, anapeleka msichana hapo kwenye hiyo nyumba. Na noa. Anatoka hapo, akitoka hapo anaacha ndugu yake, anaenda anajenga nyumba nyingine ya makuti. Anakaa hapo. Watu wanaishi maisha furaha.
Wanalima, wanavuna mpunga, mahindi, wanafanya maisha yao inakuwa mepesi sana.
Mm.
Unajua maisha ya kijijini, ukiwa na mtu ambaye anakupenda kupi stress bro, na unalima, I say utoki bana, kwa sababu okay, unaenda kufanya nini?
Mm. Huwezi toka kijijini.
Unalima, unakula, unalala. Jamaa akiamka anaenda shamba, kida anatulia na mke wake, mke wake ana jembe umetia hapo mbele nje, kuletea maji unakunywa.
Mm.
Wewe angalia maisha. Na angalia maisha ambayo watu ambao wana hela wanaipitia tofauti.
Freshi. Mm. Tofauti kabisa.
Na pia kuna wale ambao wako na hela wanapenda bro, wanapenda, na kuna ndoa
Kunao hatutaki kupiga nini?
mawe madongo huko ase wanapenda na wana marriage ambayo imetimia kabisa, unapata hawa wameelewana kwa sababu wao ambao wanapendana na wako na hela, kwa sababu wao walielewana.
Kunao naam kabisa. Kuna heshima zake pia. Mm-hmm.
Unaona, walikuwa kwa njia ya maelewano.
Kila mtu alipata ubavu wake, walipatana.
Bavu wake ya walielewana, so kaona kaingiana kusema tutaishi hivi, tutaishi hivi. Alafu kwenye maisha yao wanakuwa na kijitabu, ratiba yao, mwezi wangu leo ni hivi, leo ni hivi.
Mm.
Ukiwa na jambo niambie, usifanye kitu kabla sijakwambia, italeta mambo ambayo si ya maelewano. Ushanielewa?
Mm.
So mkielewana kwa nyumba, kila kitu kinakuwa shwari bro.
Mm. Naam. Alafu kuna vijana wenzetu ambao wanaamini kwamba ukimwoa msichana mrembo umetimia sasa, wewe ndoa yako imetimika. Kuna wanaamini hivyo. Ukipita usikie aise, hapa ulishinda, unajua basi mimi nishatimiza. Tutawaambiaje wale? Maanake hawajielewi.
Mimi kitu ambacho naweza sema kwanza, hamna msichana ambaye sio mrembo.
Kila mmoja ni mrembo. Yeah.
Wasichana wote ni warembo, hata kuwa nakaaje, huyu msichana ni mrembo.
Kuna mtu halali sababu yake.
Kuna mtu halali,
Yeah, unamdharau, kuna mtu halali sababu yake.
kuna mtu anasema taise, nikipata huyu maisha yangu ni matamu. Ushaona? Sa hakuna mwanamke mwenye si mrembo, na ule mtu ambaye anapenda kuoa mtu kwa sababu ana umbile, ana sura nzuri, ana nini, baba aisee, umeoa mtihani, exam.
Mm.
Tena si exam tu, yani uko na umebeba yani gurudumu la maisha bro.
Mm.
Temptation, kitu ya kwanza utasema acha uchunge mke wako. Mi nishaoa mashini bro. Nikifika pale mtu anakuambia bro, huu umeoa mashini.
Mm.
Wife wako yani kabisa huyo ndio quality yako. Kwanza mchunguze huyo jamaa. Mbona akata anasifia sifia mke wako?
Mm. Mbona?
Na ukiona rafiki yako mko naye ashasave namba ya demu wako ama ashasave namba ya mke wako kwa simu, ule ni mshikaji nuksi bro.
Mm. Hafai.
Hafai.
Ama unafika nyumbani jamaa anakusubiri. Kama nani?
Unaona mimi kwenye simu yangu bro, mimi hakuna namba ya mshikaji wangu, ya mrembo wa mshikaji wangu nimesave.
Haifai, ni tabia mbaya.
Mbaya.
Tabia mbaya sana.
Huwezi ukasave namba ya mrembo wa rafiki yako ama mke wa rafiki yako kwa simu wakati unajua kuna venye naweza kupata, naweza access nikupate, niseme mshikaji wangu acha nimtafute.
Na kuna vidudu watu wana namba za marafiki wake wa marafiki zao.
Wanayo. Okay, wanafanyia nini? Ndio maana ule ndio ule mshikaji anakwambiaga bro, umeoa mashini bro. Ule sasa ndio quality yako, mchunguze anasema quality gani? Unasema yani ni quality yenye unafikiria, kumbe
Wapumbavu sana wale.
anamuita baby. Unajuaga nimeoa, natulia.
Na
Wanakuletea watoto wenye sio wako.
Na Jembe, tukisalia kwenye swala hili manake na ningetaka sana Najma awe hapa ili pia naye aweze kutupatia mtazamo wake ambao huwa ni mkali sana.
Yeah.
Lakini tukimalizia, manake naona na dakika kama 10 hivi, lakini wacha kwanza tuzungumzie hili kabla tuende kwenye kibwagizo. Sijui kama nawaingilia sana kina dada, lakini si hapa Afrika, lakini mataifa ya ughaibuni imefikia wakati dem ama mwanamke ama mtoto wa kike ana hela, amejiweza vizuri, lakini anaandaa harusi ya kujioa yeye mwenyewe, anaita karamu kubwa, anajivisha pete, kila kitu kinafanyika kama harusi. Inasemekana sasa amejioa. Imefikia wapi? Na hivi karibuni utaona hapa Afrika watu wanaanza kufanya hivyo kwa sababu wanaanza kuwa tunaiga sana.
Ipo. Ipo, si ati Afrika, ipo bro.
Washafanya.
Ai bro, ipo msee.
Basi niko nyuma.
Kwa sababu gani unajua nasema hivyo? Kwa sababu ni swala ako nazo. Ni mbinafsi wa kihisia. Mshanielewa? Ni mnunuaji wa hisia. Ananunua hisia. Hataki kuhifadhi hisia zake kwa mtu mwingine. Ananunua hisia. Ni mtu ambaye ako na ushetani wa kibinafsi. Ni mchoyo sana wa kifikra. Ukiona mtu anafanya hivyo, Huyo mtu na shetani ni marafiki sana, kwa sababu kuna mtu pale anakupenda, anakuhitaji, lakini wewe unajioa, mtoto wa kike unajivisha pete na watu wanashangilia, wana tuwase tukole mpumbavu leo shu, eh.
Mm. Mm. Yeah.
You know those people, they do speak English, crazy.
Harusi nzima ile lakini. Eh.
That girl is very pugunas katagas. We cannot support this one, you see. So they do speak, bro. But mbona ufanye hivyo? Kwa sababu una hela, hautaki mtu ashare hela zako, hautaki mtu aumize hisia zako, hautaki kujifunza kitu kwenye mahusiano.
Mm.
Uko na hela zako, unataka kuishi kibinafsi. Hiyo ni kibinafsi. Ipo na ipo kwa mtu ambaye ako na kazi.
Mm.
Kuna msichana anaweza kuja kuambia tu, mi nishachoka na mahusiano, wacha niishi peke yangu, na anaishi, lakini ananunua hisia.
Mhm.
Akihisi anataka mwanamume, anafanya nini?
Ananunua.
Simu.
Mm.
Ama anaingia anasema mi nataka huyo. Na kwa sababu vile vijana tupo tushazoeaga mambo rahisi rahisi, hatutaki kufanyaga kazi sisi.
Mm.
Ah, shaninunua hisia, mimi nakwenda tu hapo. Ya, anaenda anamaliza haja yake, anapewa pesa, anatoka anaenda. Huyo ni mwanamke ambaye amejieka, ananunua hisia. Maisha yake ameiweka kabisa, mimi sitaki mwanaume kwenye maisha yangu, sitaki stress, nataka niishi maisha yangu na hela zangu. Nikitaka mtoto, ndio penye tunakuja hapo penye ulikuwa unasema, ukitaka mtoto anaenda ananunua amani kwa bank kule, anapewa, anafanyiwa hiyo mambo ya inaitwaga nini, estrogen hormones, anajiekea, akishamaliza anapata ujauzito bila kutumia nguvu ya mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Ushanaelewa? Huyo ni mchoyo wa kihisia. Umeona? Ndio maana watoto wao wanatokaga kama hawayuko na nguvu za ubinadamu. Mtoto anatoka ako weak, mtoto anakuwa mgonjwa mgonjwa, hana nguvu za ubinadamu.
Mhm.
Unajua Mungu venye aliumba binadamu alimuumba na nguvu zake. Binadamu wakutane, ushanielewa? Ndiposa wafanye kitendo ambacho watafanya, ndiposa tupate generation ambayo inafaa. Mtoto ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, si mtoto ambaye amebarikiwa na mikono ya binadamu.
Naam. Bila shaka ni swala nzuri sana kuzungumzia swala hili, lakini muda kidogo natupa kisogo, na sijui kibwagizo chako kitakuwa ni kipi kuhusiana na je, kuna ndoa iliyokamilika au kuna ndoa ambazo hazijakamilika? Je, kunazo zimekamilika? Kwenye kibwagizo utasemaje?
Kwenye kibwagizo mi naweza sema kila mtu ana mawazo yake, na mi huwa napenda kusema usinisikilize mimi leo na wasikusikilize wewe kesho. Kitu ambacho watasikiliza sana kwenye akili yetu, kitu ambacho kinatoka ambacho ni special. The special thing itakuserve kwenye maisha yako. Kuna ndoa ambazo zimekamilika na kuna ndoa ambazo pia hazijakamilika. Sasa inalingana, wewe ukiingia kwenye ndoa, unaingia kwa ndoa aina gani? Usiingie kwa mahusiano ambayo unajua haya mahusiano mi sijui yanahusiana na nini. Nipo nipo tu. Ushanielewa? So kuna ndoa ambazo zimekamilika na ukipenda basi penda na moyo wote. Wacha kucheza, kwa sababu kuna watu wanatamani kupendwa hapa nje, lakini hawaoni upendo manze. Just love for true. Don't play with feelings. Yaani hisia ni kitu mbaya sana. Yeah.
Na ukizichezea pia zinavurugika bila shaka.
Ndo hivyo.
Na mtazamaji, shukran sana kwa uwepo wako. Tumekuwa tukizungumzia swala la je, kuna ndoa ama kuna ndoa ambayo imekamilika? Na ni ukweli zipo zimekamilika, kuna zile bado zinayumba. Kukamilika kuna kuja na mambo mengi, kuna heshima, kuna maswala ya nidhamu kwenye ndoa, kuna kuelewana, na pia la uzito zaidi, upendo. Umempenda mpenzio? Je, anakupenda? Basi hapo mtakamilisha. Lakini kama ulifuata kitu fulani kisha kikaisha, ama kikiisha, je, hicho kitu utasalia kwenye ile ndoa? Hilo ndio swali, mtazamaji. Shukran sana kwa uwepo wako, nami nataka nimpe shukran za dhati Jembe Abdul Karim, jembe lenyewe la kijiji, kwa kuweza kufika kwenye studio, na tukimtakia Najma Maalim pia safari njema. Amekuwa kwenye safari, hangeweza kufika kwa wakati unaofaa. Na mtazamaji, nimekuwa wako Kaindo Stefano, tukutane upande mwingine wa studio ili nikupe taarifa za siku. Shukrani.